Madhara makubwa, ndugu zangu kina mama, yanayoweza kutokana na nishati chafu ameweza kuyagusia ndugu yetu mwakilishi kutoka Wizara ya Nishati. Kwanza kuna macho. Moshi ule tunaotumia unaumiza macho. Macho yanaweza kupata mtoto wa jicho, hatimaye ukapelekewa kufanyiwa operation na ikiwezekana unaweza ukapofuka jicho. Vile vile macho yanakuwa mekundu, ambapo baadaye unaitwa mchawi. Tunajua kina mama olobi sana misokaza yabisa kine wale nogyangu. Moshi ule unaathiri vifua. Utakuta mtu anavuta moshi anapopikia, hasa unapopikia kibanda cha jiko ambacho aidha hakina dirisha au kina dirisha dogo. Vijijini mara nyingi hatuweki ile inaitwa kwa Kiingereza inaitwa chimney. Hatuweki ile tanuru ya kutolea moshi kwenda juu. Kwa hiyo utakuta mama anapika huku analia. Sasa ule moshi unapovuta sana hivyo kwa miaka unaweza kutoa kifua, ukapata kifua. Kwa hiyo inatusababishia madhara vile vile.
Hizi changamoto sio ya mtu mmoja, ni changamoto yetu sisi wote, na kila mmoja wetu kwa nafasi yake apate fursa ya kuchangia kwenye hizi vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Mimi kutokana na uwezo wangu, ujuzi wangu na utaalamu wangu, nimeona nijikite katika kuleta nishati mbadala ambayo ni KUNISMART. So changamoto walizokuwa wanakumbana nazo kule porini zitakuwa zimepungua kwa kupata KUNISMART kwa urahisi. Ya pili ni yale majiko tulivyoyatengeneza, tulivyoyabuni, yanasaidia huyo mama kupika bila moshi, na hii ina mchango mkubwa sana. Kwanza tunafahamu huku Usukumani tatizo la macho mekundu hilo litakuwa halipo tena. Tatizo la kuvuta hewa mbaya ambayo ni ya moshi hilo nalo halitakuwepo.
Na miti mingi tulikuwa tunatumia kuni, tulikuwa tunatumia mkaa, lakini kwa sasa hivi kulingana na kwamba ukataji wa miti umekuwa mwingi, miti imepotea kabisa, lakini inasababishwa na nini? Na matumizi mabaya ya nishati. Lakini kwa nishati bora iliyopo sasa hivi, mfano kuna gesi, bado kuna haya majiko banifu, tunajivunia kuwepo kwa hivi vitu. Athari za nyuma, wamama wengi wamekatwa mapanga kutokana na kutumia kuni. Mwanamke anapoonekana na macho mekundu katika hali ya uzee, jamii inamchukulia kama yeye ni mchawi, na matokeo yake yanamkata mapanga bila kupata maelezo rasmi ya kwamba aidha ni ugonjwa au ni vitu fulani vilivyosababisha yeye akutwe na janga la kuwa na macho mekundu. Kubwa mno, jamii ilikuwa inachukulia watu hawa ni wachawi. Kwa athari kubwa iliyopatikana kwetu sisi wanawake, wazee wetu wengi wamekatwa mapanga kutokana na hali halisi ya kuwepo na macho mekundu. Majiko banifu yanatusaidia sana. Kwanza, utumiaji wake ni wa haraka zaidi kuliko na mtu nitafute kuni nizipate nije nianze kuandaa. Lakini panapokuwepo na majiko banifu, gesi na aidha haya majiko ya KUNISMART, ni rahisi kuwaka na yakiwaka hayazimi kwa muda mrefu na muda mfupi sana kwenye upishi, chakula unachokuwa unakiandaa kinakuwa kimekuwa tayari. Kwa hiyo sisi tunajivunia kuwepo aidha kwa mradi wa KUNISMART ndani ya eneo letu, kwa sababu majiko tunayotumia tunaona faida zake ni kubwa.
Kiwango cha moshi ambacho mlikuwa mnakipata kinaenda kupungua. Kuni kama ulikuwa unatumia kuni 10, hautumii tena 10. Utatumia kuni moja kupikia chakula mpaka cha watu wangapi? Mpaka watu 10. Lakini tutakuwa tumeenda kuokoa miti. Kutakuwa hamna hali ya joto kama hili miaka inayokuja. Tutakuwa na miti mingi kila mahali, tutapata upepo mzuri, watoto wetu watafurahia uoto wa asili. Kwa upande wa sisi UNDP tunapenda kusupport serikali, tunafanya kazi na serikali kupitia Wizara ya Nishati, ambapo hii ni sehemu kidogo tu ya katika vitu ambavyo tunavifanya nchi nzima, ni kuhakikisha tuna nishati safi ya kupikia. Na kama mlimsikiliza Mheshimiwa Rais aliweza kuzungumza, anasema ikifikapo mwaka 2034 tunatamani kuona 80% wanatumia nishati safi ya kupikia.
Wengi wamekuwa na mtizamo kwamba nishati safi ya kupikia ni majiko ya mitungi ya gesi. Wengi wamekuwa na mtizamo huo, ama majiko ya umeme. Lakini ningependa tu kuwaambia tu kwamba nishati safi ya kupikia ni ile nishati ambayo inapunguza matumizi ya hewa chafuzi katika anga letu. Kwa hiyo hata kuni hizi ambazo Ndugu yetu Bernard anazitengeneza, pia ni moja kati ya nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuondokane na ule mtazamo kwamba nishati safi ya kupikia ni nishati fulani. Hata hizi kuni pia ni nishati safi ya kupikia.
Tumewalenga wanawake kwa sababu wanawake ndio walengwa wakubwa wa masuala ya mapishi jikoni, na wanawake ndio waathirika wakubwa wa masuala ya nishati chafu ambao walikuwa wanatumia baadaye nyuma kabla ya kuanza kuja kwa nishati safi. Lakini pia tukumbuke wanawake ndio wahanga wakubwa wa kufanyiwa vitendo vya ukatili, aidha kwa sababu wamechelewa kupika, wanapigwa na waume zao. Lakini tukumbuke pia wanawake ndio watu ambao wanatoka asubuhi kwenda kutafuta hizi kuni, ndio maana tumewalenga wanawake. Lakini naamini pia elimu watakayopata wanawake watawafikishia pia waume zao na vijana wao wa kiume nyumbani.
Jiko hili kutanisaidia kutosumbuka kwenda kutafuta kuni humo porini, na porini sasa hivi pamesha kuwa peupe, sitapata kuni. Na ninafurahia sana nikipata hilo jiko, nitakuwa nimepunguza gharama ya kwenda kutafuta kuni, na kuni zimekuwa za usumbufu sana.